Na mtazamaji wa Tumaini Television, basi na shaka umzima buheri wa afya kabisa. Hii ni meza ya majadiliano sehemu ya pili ya kahawa au chai. Tunazungumza kwa pamoja kuweza kufahamu mambo kadha wa kadha, lakini leo nipata fursa ya kutembelea katika maonyesho ya 48 ya Sabasaba ya kimataifa ya wafanyabiashara haya, na tayari niko katika banda la Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari kuweza kufahamu mengi, lakini leo tutajikita zaidi katika kufahamu hii mradi mkubwa huu wa mradi wa Tanzania ya Kidigitali. Huenda wewe ni moja kati ya wale ambao wamewahi kupita ama kuona katika mabango, vipeperushi, Tanzania ya Kidigitali, Tanzania ya Kidigitali. Je, ni nini? Madhumuni yake ni yapi ya uwepo wa mradi huu? Ili kuyajua haya na mengine mengi, ungana nami Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa kuweza kukudadavulia kwa undani zaidi, lakini niko na mtaalamu wa mambo haya ya Tanzania ya Kidigitali, Kaka Oscar, habari za leo?
Nzuri nzuri, karibu.
Karibu sana katika kahawa au chai, meza ya majadiliano, Tumaini Television.
Asante, nashukuru. Karibu pia kwenye banda letu la ndio.
Asante sana. Naona mambo yenu ni mazuri na hali ya hewa pia ni rafiki.
Ndio, karibu karibu. Ndio, ndio.
Safi. Watazamaji wangependa kufahamu majina yako na nafasi yako katika
Okay, asante. Mimi ni naitwa Oscar Bwemero, ni mtaalamu wa mazingira kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari katika kitengo cha utekelezaji wa mradi wa Tanzania ya Kidijitali.
Ndio.
Ndio.
Tunapozungumza Tanzania ya Kidigitali tuna maana gani?
Okay, asante. Tanzania ya Kidijitali ni mradi ambao unalenga kuboresha na kukuza maunganisho ya teknolojia ya habari na mawasiliano hapa nchini. Teknolojia ya habari na mawasiliano ndo sura kubwa ya mradi, na huu mradi unatekelezwa nchi nzima. Kwa hiyo tunaposema Tanzania ya Kidijitali, yani kama inavyosemekana au inavyosikika, ni kufanya Tanzania kuwa ya kidijitali. Kwa vipi? Mradi unalenga kujenga miundombinu migumu na miundombinu laini kwa ajili ya kuwezesha huo usemi wa Tanzania ya kidijitali kuwa wa kweli. Maana ili uwe wa kweli lazima uwe na uwezeshaji, uwe na mazingira wezeshi. Kwa hiyo ndo lengo kubwa la mradi, kuweka mazingira wezeshi kwa maana ya maunganisho kwa Watanzania na kimataifa, na ili kuwezesha huduma ya mawasiliano aidha kwa kupiga simu au internet, lakini pia na utoaji wa huduma za serikali kidijitali. Huu mradi wa Tanzania ya Kidijitali unatekelezwa kwa kupitia vipengele vitatu vikubwa.
Okay.
Kipengele cha kwanza nitavitaja alafu nitakuja nivielezee.
Okay.
Kipengele cha kwanza ni ekolojia ya kidijitali, alafu kuna kipengele cha pili ambacho ni maunganisho ya kidijitali, na kipengele cha tatu ambacho ni jukwaa la kidijitali.
Okay.
Kwenye kipengele cha kwanza ambacho ni ekolojia ya kidijitali, hapo tunaona nini? Hapo lengo ni kwamba ili kwenda kwenye kufanya mambo kidijitali kama Tanzania, kukuza na kupanua maunganisho ya nchi kwa maana ya ndani ya nchi na kimataifa, lakini pia kutoa huduma ya mawasiliano na utoaji wa huduma nyingine kwa Watanzania, kunahitaji kuandaa mazingira, kuweka mazingira wezeshi.
Okay.
Na ilivyokuwa awali ni kwamba utakuta kwamba sheria zetu, sera, miongozo ilikuwa haijikiti zaidi kwenye kutoa huduma kupitia mfumo wa kidijitali. Kwa sasa ili kama serikali iweze kutoa hizo huduma kupitia mfumo wa kidijitali, ilibidi kuandaa mazingira, kufanya maboresho, mapitio na kutengeneza labda miongozo mingine ambayo inawezesha sasa serikali kumhudumia mwananchi kupitia mifumo ya kidijitali.
Pengine ni maeneo yapi hasa ambayo serikali imetarget kwamba ndo yanakusudiwa mradi huu kufika
Okay, huu mradi ni nchi nzima na yes, kwa hatua mwanzo ni nchi nzima, lakini kuna vipengele ambavyo vinagusiwa.
kwa hatua ya mwanzo?
Kwenye ekolojia ya kidijitali kama nilivyoeleza pale ni kuandaa tu mazingira. Labda niseme kwamba kupitia hiyo kuna hii sheria ya masuala ya ICT, masuala ya TEHAMA ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuelekeza jinsi gani ya jamii kutumia mitandao kupata vibali na kuendelea bila kukinzana na sheria za nchi.
Ya TEHAMA.
Lakini Kwenye mazingira ambayo unauliza maeneo yaliyogusiwa, tukienda kwenye kipengele cha pili ambacho ni maunganisho.
Mm. Mm.
Maunganisho ya kidijitali. Pale ni nini? Pale serikali inajenga miundombinu. Kuna miundombinu migumu na miundombinu tete au miundombinu laini. Kwenye miundombinu migumu tumeona serikali imetoa ruzuku kwa watoa huduma za mawasiliano kuweza kufikisha mawasiliano vijijini. Tunaposema vijijini, sio senta za vijiji, ndani kabisa ambapo unakuta kwamba mtoa huduma anaona kule yeye hamna mvuto kibiashara, haimlipi. Lakini serikali inaona kwamba kule kuna mwananchi ambaye anahitaji mawasiliano. Unaona? Kwa hiyo minara tayari imeshajengwa na inaendelea kujengwa. Nadhani tunakumbuka Mei mwaka jana, Mheshimiwa Rais alishuhudia utiaji saini wa mikataba ya ujenzi wa minara vijijini. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni chini ya huu mradi wa Tanzania ya Kidijitali. Na lengo la serikali kwa nini apeleke kule mawasiliano? Kama nilivyosema kwamba serikali inaelekea kumhudumia mwananchi kupitia kwenye mfumo wa kidijitali. Hiyo pia tukumbuke kwamba inamsaidia mwananchi kupunguza gharama ya kupata huduma ya serikali. Sio kila huduma unayohitaji na kulazimu kwenda kufika kwenye ofisi husika. Unaona? Kwa hiyo sasa inajengwa minara ambayo ina uwezo wa mwananchi kule kijijini kupata internet. Akipata internet ina maana anaweza akatumia mifumo kuwasiliana na serikali. Lakini kwa upande mwingine kuna taasisi za serikali kwenye hicho kipengele cha maunganisho ya kidijitali. Kuna taasisi za serikali ambazo zilikuwa bado hazijafikiwa na mtandao wa serikali wa mawasiliano. Unajua mtandao wa mawasiliano iko mingi, huko ule wa umma, lakini upo ambao serikali inautumia kufanya mawasiliano ya ndani ya serikali. Kwa hiyo ina maana sasa kuna taasisi ambazo ilibidi ziunganishwe ili ziweze na zenyewe kuwa na uwezo wa kumhudumia mwananchi kupitia mifumo ya kidijitali. Labda nitolee mifano.
Ndio.
Kwenye huo upande wa maunganisho ya kidijitali,
Mm.
kuna taasisi mbalimbali, kuna baadhi ya mahakama zilikuwa bado hazijaunganishwa, na kuna ofisi za marasi, ofisi za DAS, lakini pia na hospitali za halmashauri nyingi sana zimekuwa bado hazijaunganishwa kwenye mtandao wa serikali wa mawasiliano, au nikitumia lugha ambayo inafahamika sana, fiber, kupelekewa fiber.
Ndio.
Na ile inasaidia kurahisisha utendaji kazi wa taasisi husika. Na tunapozungumza hiyo kipengele cha pili ambacho ni maunganisho ya kidijitali, inatupeleka kwenye, yani hii kama kimeunganika na miundombinu laini. Nilizungumzia kuna miundombinu migumu na miundombinu laini.
Laini.
Kwa hiyo sasa unapoenda kutoa huduma, hata kama tayari una miundombinu migumu ambayo ni fiber kama nilivyosema, au ni mnara wa mawasiliano. Kwa hiyo unahitaji kuwa na mfumo ambao unaenda sasa kufanya mawasiliano na ule miundombinu mgumu ili kutolea huduma. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba ili taasisi au mwananchi aliyeko kijijini aweze kutumia hiyo miundombinu migumu kupitia huu mradi sasa, serikali inaunda miundombinu laini. Kuna miundombinu mmoja ambao mfumo mmoja ambao tunauita huduma pamoja chini ya huu mradi.
Chini ya mradi.
Huduma pamoja ni nini? Huduma pamoja kama inavyosomeka ni huduma ambayo serikali itaitoa kupitia mifumo ya kidijitali kwenye dirisha moja au kwenye sehemu moja. Kivipi? Ni kwamba kupitia huu mradi zimekusanywa mahitaji ya kila taasisi ya serikali inayotoa huduma. Hayo mahitaji yanatengenezewa mfumo mmoja. Unaona? Yanatengenezewa mfumo mmoja ambapo sasa kwenye huo mfumo ni kwamba mwananchi ataweza kuingia kwenye mfumo na kutafuta huduma yoyote ile anayohitaji sehemu yoyote ile alipo na kuipata.
Mm.
Kwa level ya mradi huu au kwa ndani ya mradi huu, hii huduma kwanza inatolewa kupitia ofisi ya posta na ofisi ya posta mkoa, lakini pia kwenye ofisi ya posta mkoa ina maana kwamba pale katika zile kaunta, kama mtu akienda posta atakuta kaunta.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kaunta mojawapo itakuwa inatoa hiyo huduma ya huduma pamoja. Kwa hiyo ina maana pale mwananchi, tukumbuke kwamba kuna huduma ambayo inaanzia taasisi moja inaishia taasisi nyingine, na kuna zile huduma ambazo zinaishia kwenye taasisi moja hiyo hiyo.
Mm. Okay. Mm.
Sasa zile ambazo ni mtambuka.
Mm.
Sasa huu mfumo unaenda kurahisisha kumpunguzia mwananchi gharama ya kupata hiyo huduma. Wewe unafanya huduma sehemu moja tu, au inawezekana mradi unavyoendelea itatengenezwa labda program tumizi ya kwenye simu. Kwa hiyo mtu utakuwa na uwezo wa kujihudumia we mwenyewe pale ulipo.
Okay.
Yes.
Umesema itakuwa ni programu ya kuunganisha moja kwa moja kwenye simu ambapo kila Mtanzania ana uwezo wa kuweza kuitumia.
Yes.
Je, pengine mmesha nyie kama mko partner na serikali, mko ndani ya serikali na ni mradi wa serikali, mmeshajaribu kufikiria labda huduma ambazo Kwenye upande wa internet kuna internet na gharama zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utawezekana uwezekano wa kutengeneza mabando au vifurushi ambavyo vitakuwa ni rafiki kwa Mtanzania hata wa hali ya chini ambayo anasema kwa siku anaishi chini ya $1 mpaka 2 kuweza kutumia huduma hii, au ni bado tarudi kama hii? Kwa sababu tukiangalia hata mimi nao tuko leo mjini hapa Dar es Salaam, Dodoma tayari makao makuu ya nchi, lakini bado kuna watu hatuwezi kumudu gharama ya internet na kuweza kuingia.
Ndio. Makao makuu. Ndio. Yeah.
Na je, Mtanzania wa hali ya kawaida tumekubali tumeleta huduma wezeshi, lakini tukija katika namna ya kuweza kutumia utumizi wake, je, nyinyi mmefanya jitihada gani ili kuwezekana hii huduma ambayo imeikusudia na inatumia pesa nyingi za serikali imfikie mlengo ambaye ni mwananchi?
Ndio.
Nini mmekifanya mpaka
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Ya, naamini serikali imeweka mipango na kupitia huu mradi wa Tanzania Kidijitali kama nilivyosema, mazingira wezeshi ni pamoja na hivyo vifurushi ninavyovizungumzia kuweza kupata zile huduma za serikali za kidijitali. Kupitia huu mradi kuna mikakati imetengenezwa ya kuendesha ule uchumi wa kidijitali ambapo nchi inaelekea kule. Kwa hiyo naamini mipango ipo, serikali inaipanga, ikifika wakati wananchi wataelezwa ni kwa jinsi gani hizo huduma zitaweza kurahisishwa, ambayo ndio ile dhima nzima ya mazingira wezeshi kwa wananchi kutumia mifumo ya kidijitali na kutumia ule uchumi wa kidijitali kwa ujumla. Yeah.
katika maeneo ambayo mmeshapita tayari, bado umeshaanza kufanya kazi katika tuseme kama ni hatua ya mwanzo zimeshaanza, lengo lenu mpaka kumalizika kwa huu mradi ni muda gani?
Ndio.
Labda ni ndani ya miaka 5 au itakuwa hata mapema kabla ya hii miaka 5 ambayo amezungumzia?
Okay, si unajua asante. Inapokwenda ni kwamba hauwezi kufanya miaka yote mitano unatekeleza. Unahitaji muda kidogo wa kufanya tathmini. Kwa hiyo naamini mwanzo labda mwa mwaka kesho au katikati ya mwaka kesho mradi utakuwa umekamilika kwa asilimia kubwa sana, au labda 100% utakuwa umekamilika. Kwa hiyo ina maana inabaki muda sasa wa kufanya tathmini kilichofanyika, kwa tumefaulu kwa kiasi gani. Yes, kwa hiyo kufikia mwaka kesho miundombinu mingi, kazi nyingi zitakuwa zimekamilika za mradi. Kwa hiyo watu watakuwa wameshaanza kuona matunda ya mradi wa Tanzania Kidijitali.
Kwa mikoa ya mwanzo ambayo tayari umeshaanza kufanya kazi mpaka sasa hivi, labda ni mikoa gani na gani ambayo unaweza kufahamu? Kwa sababu kuna kuzungumza swala la fiber na zoezi la fiber kwa Dar es Salaam nimesha kuona kwa baadhi ya maeneo kweli nyaya zimepita, zimetandikwa vizuri na nini, na pia naweza kusema bado elimu nadhani haikutolewa pia kwa Tanzania kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea katika huu mradi, kwa sababu kuna mahali pengine nimeona kama ni changamoto imetokea wanavyochimba na kutandika zile nyaya, zile mabomba na nyaya zile, kwa kuna mvutano baina ya wananchi na wale wanayofanya kazi, kwamba wananchi hawafahamu kile kinachoendelea.
Yes. Okay. Sawa sawa. Okay, asante ndugu mtangazaji. Huu mradi una kitengo cha mawasiliano. Kuna mkakati wa mawasiliano ya mradi. Na ni kwamba mwanzoni mradi unaanza, unajua kuna mikakati kuplani, kuweka mipango, kufanya manunuzi, mipango ya manunuzi, kupata watoa huduma, wakandarasi. Kwa hiyo ina maana usingeweza kwenda kwenye kifaa cha chombo cha habari kueleza kitu ambacho hakijawa physical, hakijawa madhubuti. Kama unavyoona wenzangu watakuja kueleza labda ni kwamba upo mfumo wa anwani wa makazi ambao pia ni mfumo ambao kwa kiasi kikubwa umefadhiliwa na huu mradi. Unaona, ni kitu ambacho sasa hizi kipo tayari. Unaona? Kwa hiyo sasa elimu itakuja kutolewa baada ya kuwa sasa vitu vimekuwa physical, ili watu wasipate nadharia peke yake, waweze kuona kwa vitendo. Na labda nigusie, mimi kama nilivyojitambulisha ni mtaalamu wa mazingira katika mradi. Tumefanya na nina jukumu la kuhakikisha kwamba mradi unatekelezwa bila kuathiri mazingira. Kuna miundombinu nilivyosema, miundombinu migumu ambayo inatekelezwa nchini hapa, kwa mfano fiber. Nilizungumzia kupeleka fiber kwenye hospitali za halmashauri. Tumezunguka katika baadhi ya halmashauri ambazo tumepita, tumetoa elimu kuhusu mradi. Unaona? Tumezungumza na wananchi pale ambapo watapita, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Serikali Mtandao ambayo ndio inasimamia miundombinu ya TEHAMA inaeleza kwamba katika kusambaza mkongo wa mawasiliano kwenda kwenye taasisi husika, hasa kwa maana ya manufaa ya serikali, hiyo inatumika, hiyo njia inayotumika ni kupitia kwenye tunasema mkuza wa miundombinu au hifadhi ya barabara au miundombinu iliyopo ndio inayotumika. Kwa hiyo unakuta Kwa maana hiyo matatizo mengi kwa mujibu wa hiyo sheria yanakuwa tayari yameshafanya nini? Yameshaondolewa, kwa sababu hatuingii kwenye eneo la mtu moja kwa moja. Kwa hiyo tunaamini kwenye utekelezaji wake utakuwa ni rahisi na mwepesi, kwa sababu tayari wale wadau muhimu wote tumeshaongea nao katika yale maeneo ambayo tumepita kwa ajili ya kufanya hiyo tathmini ya athari kwa mazingira na jamii, ambayo ndani yake kuna component kubwa, sehemu kubwa ya kuelimisha jamii juu ya ule mradi ambao unakuja kutekelezwa maeneo.
Umezungumza katika kufanya tathmini. Katika tathmini hii maana yake kwamba kuna maeneo ambayo yataguswa na labda kutahitajika fidia kwa muhusika wa eneo hilo kama mmiliki, ama ni kwa vile ni serikali basi hivyo.
Okay, asante. Ya, ni swali zuri sana. Lakini kwa mujibu wa kanuni tunazoenda nazo za utekelezaji wa mradi, tukumbuke kwamba huu mradi ni unafadhiliwa na Benki ya Dunia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo serikali imeingia na Benki ya Dunia kwamba katika utekelezaji wa mradi lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mwananchi haumwathiri, ila umfanye hali yake ya maisha iboreshwe, na ndio lengo la serikali, sio kusababisha migogoro kwenye jamii, hapana. Kuhakikisha kwamba inapotekeleza kazi zake basi mambo yanaenda vizuri. Kama nilivyosema, ni kweli utakuta kuna baadhi ya watu kuna mazao wamelima hadi kwenye barabara kabisa, yaani ile hifadhi ya barabara wameweka mazao, lakini wanaelewa, sio kwamba wajui, wanaelewa, wanaweka mazao ya muda, yes, wa muda mfupi.
Wanajua kwamba na tumeruhusiwa mazao ya muda mfupi.
Utakuta labda yes, utakuta labda kuna mahindi, kuna viazi, kuna miogo, ambapo na wao wanajua kwamba hii ni hifadhi ya barabara.
Na mazao mafupi yasio marefu. Yeah.
Yes, kwa hiyo hatutegemei kuwepo na matatizo makubwa ya fidia, hapana, kwa sababu barabara nyingi zimepangwa.
Na katika mradi wenu hauna minara kama ile ya mitandao mingine ya simu tunaona, kwa sababu kama mitandao ya simu unakuta kuna sehemu watu wana malipo ya kila mwezi, wengine wamelipwa moja kwa moja, hakutakuwa na malipo ya kila mwezi, ni maelewano yao, kana fidia kama hizo za namna hiyo.
Yes. Yes, zipo hizo. Kama nilivyotangulia kusema kwamba serikali inapeleka mawasiliano vijijini. Nilizungumzia masuala ya vijijini kwa ndani, na kuna na maeneo tumeyatembelea sisi kuyahakiki mwanzoni kwamba okay, haya maeneo kuangalia utaratibu gani umefikiwa, kwa sababu kama serikali inatoa ruzuku haina maana kwamba isifuatilie kinachoendelea kule. Kwa hiyo tumetembelea baadhi ya sites, baadhi ya hayo maeneo, tumeongea na wenye maeneo, wametuambia tumeshasaini mikataba, au eneo labda ni la shule, eneo ni la kijiji. Kwa hiyo tumeongea na tunafuatilia.
Okay.
Tunacho kitengo cha tunaye mtaalamu wa jamii ndani ya mradi ambayo kazi yake ni kufuatilia. Na labda kitu kingine ambacho cha kuwaambia wananchi ni kwamba kuna mpango wa utatuzi wa malalamiko ndani ya mradi. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba vitu vinatekelezwa bila wananchi kuwapa nafasi ya kusema chochote. Tunao mpango wa kuwasilisha malalamiko na tunaunda kamati katika kijiji husika ambapo mradi unatekelezwa.
Okay.
Kamati zimeshaundwa na wananchi wako wanapewa utaratibu kupitia hizo kamati jinsi ya kuwasilisha malalamiko yao.
Okay. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba mradi ukinipitia kukiwa kuna nini, kuna mimi nitanufaika pia. Kwa kifupi tutanufaika wote. Si serikali yetu ya wote. Ya kwangu mimi na wewe, mradi umepita kwangu na mimi kuna namna nitanufaika na jamii yote iliyotuzunguka itanufaika, si ndivyo?
Yes.
Mimi nikushukuru sana kwa namna moja ama nyingine umeweza kutuelezea Tanzania ya kidigitali kwa mfupi, lakini pia kuna swala la anwani ya makazi na hii ni partner, vinaenda kwa pamoja.
Sana sana ndio hivyo. Karibu. Ndio vinaenda kwa pamoja ndio.
Bila shaka atakuja mtaalamu hapa muda si mrefu ataweza kutuelezea kuhusiana na hili la anwani ya makazi. Mimi nikushukuru sana.
Karibu sana. Asante, nashukuru.
Okay. Mtazamaji, tumetoka kuzungumza hapa, tumeelezwa namna gani Tanzania ya kidigitali inafanya kazi, na mimi na wewe ndio wanufaika wakubwa. Kwa hiyo unavyoona hili zoezi linapita katika eneo lako, uwe tayari kuwaunga mkono. Tunaunga mkono juhudi za serikali. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde, na tukirejea tutakuwa na mtaalamu mwingine ambaye atatuelezea kuhusiana na anwani ya makazi.